Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba siku yako ya Ijumaa imeanza vema na inaelekea kukamilika vema. Ujambo na karibu niweze kukupasha. Je, umeamini kwamba William Samoei Ruto ni projekti ya Marekani na Marekani inalazimisha kila kitu William Samoei Ruto aweze kuongoza? Juzi tukaweza kuona William Samoei Ruto aliweza kutuma wanajeshi upande wa Haiti. Marekani ikaweza kutoa bilioni 14.8 ili kuweza kufanya nini? Kuweza kumpiga jeki katika hatua ya kuweza kutuma wanajeshi upande wa Haiti kuleta amani. Lakini taifa la Haiti wakaweza kuandamana wakasema kwamba hawataki wanajeshi wa Kenya kule. Sasa hivi kuna kitu ambacho kinatokea upande wa Sudani, mahala ambapo unaelewa kwamba kuna vile vita ambavyo vimekuwa vikipigana upande wa Sudani, ambapo kuna komanda ama anaitwa komanda ama nini, general wa upinzani pamoja na general wa serikali, wote wawili wanapigana. William Samoei Ruto akaweza kuchaguliwa kama mediator aweze kuleta amani kule, lakini general ambaye tunasema kwamba sasa ni rais wa Sudani akaweza kukataa William Samoei Ruto na kuweza kusema kwamba William Samoei Ruto hawezi akakuwa mediator kipindi ambapo wanaamini kwamba yeye ndiye anachochea mapigano kule, yeye ndiye anapeana silaha ziendelee kupigana ama silaha ziendelee kusaidia muungano wa upinzani kupigana na serikali ambayo inaongozwa naye Burhani. Mnielewa mtazamaji wangu. Baada ya kuweza kudemonstrate wakisema kwamba hawataki William Samoei Ruto, tukaweza kuona ilikuwa mwezi wa saba ya some of the government websites zikaweza kuwa hacked, yani njia moja ya kuweza kusema kwamba hawataki Kenya kule. Sasa siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023, baada ya Sudani kuweza kumkataa William Samoei Ruto, Marekani imeweza kuingilia kati na kuweza kutishia Sudani kwa kuweza kumkataa Ruto. Je, umeweza kuamini kwamba William Samoei Ruto ni projekti ya Marekani? Nataka niweze kukueleza kila kitu, ndio maana niko hapa mtazamaji wangu, siwe na tashwishi kwa sababu nataka niweze kukuelezea kila kitu. Kila ambacho nakuomba, kama wewe ni mgeni, chukua sekunde hii moja uweze kupiga subscription, alafu uweze kubonyeza kengele. Ukishatekeleza hilo, kila kitu kitakuwa shwari mahala ambapo kinahitajika kuwa. Piga sub, like video, alafu uweze kuishare. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba US sanctions top Sudan officials for blocking ceasefire talks. Unasikia? Marekani imeweza kuweka vizuizi fulani kuelekea kwa viongozi fulani wa Sudani ambao wanazuia mazungumzo ambayo yanaongozwa na William Samoei Ruto yasije yakafanyika. So Marekani ndio kuamua. Unaona, tangia William Samoei Ruto aweze kukubalia LGBTQ katika taifa la Kenya, kila kitu ambacho William Samoei Ruto anafanya kwa Marekani, kwa uso wa Marekani kiko right. Anafanya kitu kidogo tu hivi, unasikia Marekani wameweza kumpongeza, wameweza kumpea msaada. Sikiliza. The United States has imposed economic and visa sanctions on a prominent Sudan official on allegations of obstructing ceasefire talks between the Sudan Armed Forces and the Rapid Support Forces. Nanielewa. In a statement, the US noted that the country's former Minister of Foreign Affairs, Ali Karti, was mobilizing the forces to continue fighting, a move that was hindering ceasefire talks led by various delegations, including President William Samoei Ruto. Ruto is leading ceasefire talks between General Abdel Fattah al-Burhani and General Mohamed Hamdan Dagalo. Nanielewa? Sasa umeweza kusikia. Unaona huyu mwenye anaitwa General Abdel Fattah al-Burhani ndiye amekuwa akisema kwamba huyu general ambaye anaitwa Ahmed Dagalo amekuwa akipokea silaha za kupigana pamoja na pesa za msaada kutoka kwa Kenya, kutoka kwa William Samoei Ruto. Hivyo basi Burhani akaweza kukataa ujio wa William Samoei Ruto katika taifa lao. Unasikia? Kumbe hapa katikati Burhani kuweza kukataa wito wa William Samoei Ruto kuweza kuleta amani kule, kulikuwa kunachochewa na aliyekuwa waziri wa masuala ya kigeni katika taifa hilo ambaye anafahamika kama Ali Karti. Hivyo basi Ali Karti ameweza kuwekewa vizuizi vya kutoa usafiri pamoja na kutofanya biashara. As part of the sanctions, the US Treasury will block Karti from accessing his property in the US. Unasikia?
Marekani imeweza kumzuia Al-Kati, huyo mwenye alikuwa ni waziri wa masuala ya kigeni, ya mambo ya kigeni katika taifa la Sudani. Al-Kati ameweza kuzuia asije aka access mali yake ambayo yako Sudani, yani Marekani kuniradhi. So wacha nikuulize hivi, imefikia hatua ambapo kwa kila kitu ambacho William Samoei Ruto anafanya kiko right nyusoni mwa Marekani. Na kumbuka kwamba William Samoei Ruto anaenda kuleta amani katika taifa la Sudani, kipindi ambapo Sudani wameweza kumkataa, wamesema kwamba hawataki William Samoei Ruto kule kwa sababu yeye wanahisi kwamba yeye ndiye anachochea mapigano. Wakaweza kumwambia rudi kwako, shughulika na masuala ya kwako, leta amani kwako, zuia maandamano, fungua sava, pamoja na kuweza kuleta amani kama vile kuweza kumaliza uhasama wa Al-Shabaab pamoja na Kenya. US nationals and companies have also been cautioned against transacting business with Kati and any of his business. All property and interests in property of the individuals and entities named above and of any entities that are owned directly or indirectly 50% or more by them individuals or with other blocking persons that are in the United States or in the possession or control of US persons must be blocked and reported to shirika fulani la ki security. Unasikia sasa imefikia huyu ni William Samoei Ruto ameweza kusababisha mpaka hao watu wameweza kuwekewa vizuizi, wasije wakasafiri kuelekea Marekani, wasije wakafanya biashara kuelekea Marekani, eti kwamba wameweza kuzuia mazungumzo ya kiamani katika taifa la Sudani. Na Sudani yenyewe wamekuwa wakisema kwamba William Samoei Ruto ndiye anachochea mapigano kule. Wakaweza kusema kwamba ili wao waweze kurudi kwenye meza ya mazungumzo, William Samoei Ruto aweze kutolewa kile kiti cha umediator, na kiti hicho ama nafasi hiyo iweze kupewa huyu Salva Kiir wa South Sudan ambaye ni rais wa South Sudan, aweze kupewa nafasi hiyo ili aweze kuongoza mazungumzo. In its explanation, the US government noted that the move to sanction Kati, who is currently the Secretary General of the Sudanese Islamic Movement, will enable groups to resume talks and help in the transition to democratic government. Unasikia eti kwamba hatua yao ya kuweza kuzuia huyu sasa Kati itawezesha mazungumzo yaweze kurejea. Wako sure kweli? Unajua, kumbuka kwamba wao waliweza kusema kwamba hawataki kuona mtu mwenye anaitwa William Samoei Ruto katika taifa lao, aweze kushughulika na masuala ya taifa lake. Taifa la Sudani aweze kuachia wenyewe waweze kuzungumza. Na furthermore, mara ya mwisho ile siku ambayo waliweza kuhack mpaka eCitizen website, waliweza kusema kwamba ule ulikuwa ni mwanzo, na hivyo basi wanataka William Samoei Ruto aweze kuondolewa pale. Akishaondolewa watarejea kwenye meza ya mazungumzo. Wakaweza kupendekeza Salva Kiir, wakisema kwamba Salva Kiir ndiye anaelewa matatizo ya Sudani kwa sababu once time ago Sudan and South Sudan they were one country before waweze kugawa mara mbili. Apart from the former foreign minister, the US also sanctioned the Sudan-based Information Technology and Security Company, which is accused of arranging the procurement, monitoring equipment and spare parts used in the war. Nadhani kwamba hata hii ni ile grupu ambayo iliweza kuhack websites za Kenya. Ndio hizo sasa wameweza kusema kwamba wameweza kuisanction isije kafanya biashara yoyote kuelekea Marekani. The company was accused of getting the equipment from Russia based company. So ukiona mambo ya Marekani imeweza kuingilia kati, elewa kwamba Russia na Marekani hazielewani kabisa. They are fighting to be the superpowers in the country. So Marekani wanasema yao na Russia wanasema yao. Na nielewa. So umeweza kusikia huyu mwenye anaitwa Dagalo ako na uhusiano na Russia. No, not Dagalo. Huyu mwenye anaitwa Burhani. Burhani ambaye ameweza kumkataa William Samoei Ruto ako na uhusiano na Russia, mahala ambapo wamekuwa wakitoa silaha za kupigana. Na Marekani inamtetea Dagalo ambaye William Samoei Ruto naye inasemekana kwamba anapeana silaha za kupigana. So kuna mataifa mawili hapa hivi, Marekani na Russia yanahusika katika mapigano upande wa Russia, yani upande wa Sudani indirectly, lakini hayataki kujionyesha. Unanielewa mtazamaji wangu? The US Department added that other actions will be imposed on the officials as they reign in those scuttling the peace process. Unanielewa? Akaweza kusema kwamba sheria zingine zitaweza kutolewa kwa yule ambaye ataweza kuonekana kwamba atakuja kuzuia amani isije kapatikana upande wa Sudani. Meanwhile, the Ruto-led peace team is facing an uphill task in its work as the military camp led by General Al-Burhani accused the head of the state of supporting their hack rival Dagalo. Kitu ambacho nimeweza kukuelezea mtazamaji wangu kwamba Burhani ambaye sasa tunasema kwamba ni president wa Sudan amekuwa akinyoshea kidole cha lawama William Samoei Ruto kwamba anahonga, anampea sapoti ya vita ama zana za vita Dagalo ambaye ni muasi, tunasema kwamba ni mpinzani wa Burhani. Na Burhani anapewa sapoti na Russia na Dagalo anapewa sapoti na US. Unaona kuna mataifa mawili ambayo yanapigana hapa hivi indirect. The Sudan war broke out on May 6th, 2023 and has claimed the lives of more than 600 people. Na nielewa mtazamaji wangu. Je, wazo lako ni lipi? William Samoei Ruto ameweza kukataliwa upande wa Sudani, wameweza kusema kwamba William ndiye anachochea vita upande wa Sudani. Hivyo wao waweze kupata amani, hawataki William Samoei Ruto kama mtu ambaye analeta amani kule, yani kama mtu ambaye ni mediator. Kama unakumbuka yule alikuwa anaitwa ni Kofi Annan ama nani? Yule mwenye aliweza kuwapatanisha hayati Mzee Mwai Kibaki pamoja na Raila, alikuwa anaitwa Kofi Annan. Kama unakumbuka, kama ni Kofi Annan, ile role ambayo Kofi Annan aliweza kuplay Kenya kile kipindi cha 2007, ndio hiyo role William Samoei Ruto anazidi kuplay upande wa Sudan, mahala ambapo ameweza kukataliwa, akaweza kuambiwa rudi kwako tuweze kuchagua Salva Kiir wa South Sudan aweze kuchukua chairmanship. Je, wazo lako ni lipi? Baada ya William Samoei Ruto kukataliwa na badala ya kuweza kukubali hilo, amekimbia Marekani, ameenda kuita Marekani ikuje kumsaidia, na Marekani imeweza kuweka vikwazo vya kutosafiri kwa raia wao ambao wanahusika kuweza kukataa William Samoei Ruto asije akaongoza mazungumzo ya amani katika taifa hilo. Sema nasi narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usicheze mbali.